Shalom shalom, nakusalimu katika jina la Yesu Kristo. Leo ni siku njema na kipekee kabisa ambayo Bwana amezidi kutupa uzima kupitia mwanaye Yesu Kristo. Ndimi mtumishi wa Mungu Oscar Gaspar. Leo nataka nizungumzie na wewe habari ya roho ya Yezebeli. Roho ya Yezebeli. Roho ya Yezebeli ni roho ambayo inayotawala na inayotembea hata sasa hivi. Kumbuka Yezebeli alikuwa ni mke wa mfalme wa Samaria ambaye alikuwa anaitwa Ahabu. Huyu Yezebeli alikuwa binti wa mfalme. Huyu Yezebeli alikuwa ni mwana wa mfalme Sidoni, alikuwa anaitwa Ethbaal, na Sidoni hii ya sasa ni Lebanon. Sasa huyu binti alikuwa ni mwana wa mfalme, aliolewa katika familia ya kifalme, na huyu Ahabu alipokea ufalme kutoka kwa baba yake ambaye alikuwa anaitwa Omri. Wakati huyu Yezebeli anaolewa na huyu Ahabu, kumbuka agano la wana wa Israeli na Mungu ilikuwa ni kumtumikia Mungu wao pekee. Huyu Yezebeli alitoka katika familia ambayo ilikuwa ni familia ya kichawi, ilikuwa ni familia ambayo imejaa waabudu sanamu, walikuwa wanaabudu Mungu anaitwa Baali. Sasa Yezebeli alipoingia katika familia ya Ahabu, angalia kitabu cha Wafalme wa Kwanza, Wafalme wa Kwanza 16, pale utaona wakati anamuoa Ahabu, anamuoa Yezebeli. Sasa Yezebeli wakati anaolewa na huyu Ahabu, Ahabu hakuwa bado anaabudu miungu ya Yezebeli, lakini baada ya kumuoa Yezebeli, Yezebeli akageuza moyo wa Ahabu ukaelekea kwenye miungu yake. Huyu Yezebeli alipoolewa na Ahabu, alimcontrol Ahabu au aliweza kumonita kila kitu katika ufalme wa Ahabu, kiasi kwamba hata ufalme wa Ahabu ulikuwa hauna tena maamuzi pasipo huyu Yezebeli. Ahabu akawa tena hana sauti katika ufalme wake, akawa kila jambo linaamuliwa na Yezebeli. Huyu Yezebeli wakati anaolewa na Ahabu alitoka kule Sidon akaja na makuhani na miungu yake, alikuja na wachawi wake na miungu yake kutoka kule Sidon, akaja nayo mpaka Samaria, na kupitia nguvu aliyokuwa nayo huyu Yezebeli ya ushawishi aliweza kumshawishi Ahabu, na akageukia miungu ile ile ambayo alikuwa anaiabudu, akageukia uchawi. Ahabu akamwacha Mungu. Anza kuona hii roho inavyotenda kazi. Hii roho imetawala kwenye kanisa la leo kwa 100%. Kumbuka Yezebeli alishakufa, lakini roho haifi. Ile roho bado inatembea na inatenda kazi hata sasa. Leo nataka uweze ukanisikie vizuri kwa habari ya roho hii ya Yezebeli. Hii roho imebeba mambo matatu. Jambo la kwanza ni roho ambayo ni roho ya uzinzi. Kwenye Wafalme wa Pili 9 unaona jinsi gani pale Yehu alipoenda pale baada ya kutawazwa kuwa mfalme, yule Yezebeli anajipamba ili aweze kumshawishi Yehu aanguke naye kimwili, na hofu kwa kuuawa kwa mume wake, kwa kuuawa kwa mtoto wake, lakini bado alikuwa yupo ana relax, alikuwa anajipamba usoni. Ile lengo nini? Ni roho ya ukahaba ambayo inatembea. Kwa hiyo leo hii si ajabu kuona leo hii hata kanisa, kwa sababu watu wameacha ibada ndani, unakuta wapo nje wanahangaika kujipamba. Umeshafika kanisani, upo nje unajipamba tena ili umvutie nani au ili nini? Anza kuona jinsi gani hii roho inavyotembea kwenye makanisa ya leo. Hii roho kwa kuwa ni ya uzinzi imekamata wengi leo hii ambao wapo wanaovaa vinguo vya ajabu ili kuwaangusha wachungaji. Unakuta mdada anakuja kanisani amevaa nguo linampasua mpaka nguo ya ndani inaonekana. Hii ni roho ya Yezebeli ambayo inatembea, na kwa kwani roho ya uzinzi inaenda kushawishi kuangusha wanakwaya, kuangusha waimbaji, kuangusha viongozi, kuangusha hata mchungaji mwenyewe kama haupo makini. Kwa sababu gani? Kwa sababu ni roho ambayo ina spidi kubwa na ni roho ambayo ina kasi kubwa kwenye ushawishi, hasa kwa mambo ya mavazi. Na kwenye swala la mavazi ndio usiseme, tumekuwa na Wakristo wengi au walokole wengi ambao naweza kusema hivyo ni wabishi sana kwa habari ya mavazi. Unakuta watu wamevaa masuruali, wapo madhabahuni, wanasema Mungu shuka. Mungu gani ashuke wakati wewe ndani yako hauna hata roho ya Mungu ndani yake, una roho ya Yezebel ndani yake? Hawa watu kama hawa hautakaa waone hata siku moja wanajazwa Roho Mtakatifu. Kwa sababu gani? Kwa sababu wamekamatwa na roho ya Yezebel. Na hii roho ya Yezebel ni roho ya ubishi na ni roho ya kupinga, na kwa kuwa ni roho ya ubishi na roho ya kupinga na ni roho ambayo haikubali kushindwa. Tumekuwa na watu ambao ni wabishi sana, ambao hawakubali kushindwa, na ni watu ambao hawaonyeki wala hawashauriki wala hawaambiliki, kwa kuwa ndani yao ni roho ya uzinzi inatawala, ni roho ya uchafu inatawala. Tumekuwa na walokole ambao ni viburi leo hii, tumekuwa na walokole ambao ndani yao leo hii wameshikwa na roho ya Yezebeli ambao ni ya uzinzi. Unakuta mtu amevaa kinguo kimemkwida sana, kimembana sana. Sasa watu baadaye watu ibada hawapo tena attention tena na ibada, wanaanza kumwangalia yeye. Jiulize, kanisa zima atakuwa amezini na watu wangapi? Kwa kuwa ni roho ya uzinzi na ni roho ya Yezebeli, utakapomwambia anaanza kuona kama ni adui kwake. Yezebeli alipoingia pale kwa wana wa Israeli, alimshawishi mfalme, akajenga lisanamu, akajenga miungu, akainua miungu mingi, akaleta maashera, akaleta na makuhani wake, wakatawala ule mji. Leo tumekuwa na kanisa ambalo limetawaliwa na mitume wengi wa uongo, limetawaliwa na manabii wengi wa uongo, ambao ndani yao wamewapotosha watu na wamewaangamiza watu. Kwa sababu gani? Kwa sababu roho ya Yezebeli inatawala. Na hata Ahabu aliweza kukamatwa na hii roho, kila ambalo alikuwa anaambiwa akaweza kulifanya. Fanya hiki akawa anafanya, fanya hiki akawa anafanya. Kwa sababu gani? Kwa sababu alikwisha kukamatwa na ile miungu ya Wasidoni, akawa tena hana maamuzi kama mfalme. Mfalme anaongozwa kama mtoto mdogo, yaani nchi ikaongozwa na mke wa mfalme, wala si mfalme tena. Maamuzi yote yalikuwa chini ya Yezebeli. Sasa kwa kuwa ni nabii wa uongo na kwa kuwa ameshakamatwa na madhabahu hizo, ni ngumu sana kuchomoka, kwa kuwa roho ya Yezebeli, Yezebeli aliinua madhabahu, na alipoinua madhabahu ile miungu ikawakamata wana wa Israeli hata wasinene lolote. Hata wengi wamekamatwa na hizi roho, alafu anakuambia Mungu aangalii roho, aangalii mwili bwana, anaangalia roho. Sasa hakuna Mungu ambaye anaangalia roho pasipo mwili. Maandiko yanasema sisi sote tutadhihirishwa kwa kiti cha hukumu cha Kristo kulipa matendo tuliyofanya kwa miili yetu, wala sio kwa roho zetu. Roho yako haifanyi matendo yote, mwili wako ndio unatenda matendo. Na kwa kuwa Yezebeli anakaa ndani ya mioyo ya watu, amewakamata watu, ndio maana wamekuwa ni wagumu kubadilika, kwa sababu wamuona kama ni fashion fulani hivi kuvaa masuruali. Na unakuta leo watumishi wakubwa wamehalalisha mambo ya makanisani, hawakemei masuruali, hawakemei vimini. Wanawake wanaona kama kanisani kama disco, kama ni sehemu ya danguro, wanaona kama ni sehemu ile ya kuuza miili yao, wamekuwa kama sehemu ya kujinaji, ili mtu aje aone jinsi alivyo na umbo. Sasa hii ni roho ya Yezebeli ambayo inatembea makanisani, na kazi ya roho ya Yezebeli ni kuangusha watumishi wa Mungu, kwa sababu mwanamke kama mwanamke, unapovaa suruali ambayo imekukwida maumbile yako, inaonyesha maumbile yako, hakuna ambaye watakuwa kwa rohoni, hakuna tena. Utakuta muda wote anakuangalia wewe, na anapokuangalia wewe, jiulize utakuwa umeangusha watu wangapi, umeangusha vijana wangapi kanisani ambao watakuwa nakutazama wewe. Hii ni roho ya Yezebeli ambayo inatawala. Hii ni roho ya Yezebeli ambayo imewakamata wengi na imepofusha fikra zao ili watu wengi wasijue, na imewakamata watu wengi ili watu wasijue wanakoenda.